Israeli wanajiandaa kupokea rundo ama mvua ya makombora kutoka Iran. Hii ni baada ya kuwa IDF wameshambulia huko Lebanon. Wameshambulia katika kile ambacho Irani wamekiita hiyo ndio ilikuwa ngome ya Hezbollah. Tunakumbuka wanashambulia wakati ambapo Irani pamoja na Marekani, ulimwengu umeaminishwa kuwa wanaingia kwenye mazungumzo kwa sababu wameshakubaliana tayari kati ya Marekani na Iran. Kwa hiyo Benjamin Netanyahu anakuja anafanya mashambulizi hayo wakati wameshakubaliana. Na upande mwingine, upande wa pili, Waisraeli wao wanasema kuwa Hezbollah wameshambulia kituo huko kusini mwa Lebanon. Kwa wameshambulia kituo ambacho ni kituo cha Israeli. Sasa kwa Israeli wanasema wao wakaamua kulipa kisasi kwa namna hiyo, lakini nafikiri tunaelewa. Sasa ameongea spika wa bunge la Irani Mohamed Bagheri Ghalibaf, ambaye aliandika kwenye ukurasa wake wa X akasema sasa kwa Marekani zile zama zile za good cop and bad cop, hizo zama zimeisha. Nafikiri unaelewa hiyo, tunaonaga sana kwenye movie za kipolisi hasa zile za Marekani, good cop and au bad cop and good cop. Yani kunakuwa na askari wawili ambapo askari mmoja anakukamata na kutia kashikashi, yani ni mkali na nini hivi, alafu baadaye anakuja askari mwingine ambaye ni kama na yeye ni kama anakutetea hivi, na anakutetea, bwana huyu bwana ni mkali, lakini wewe usijali bwana, kila mtu anafanya makosa nini, hebu wewe niambie ni nini hasa unacho. Kwa hiyo wewe unaona kumbe huyu ndio msaada wangu wa kunisaidia. Kwa inabidi uanze kufunguka kwa huyu, kumbe ndivyo njia wanayoitumia kwa ajili ya kutaka kujua. Na inakuwa ni rahisi wewe kumwamini yule ambaye askari unafikiria huyu ni askari mzuri, kumbe wote lao ni moja. Kwa ndio maana sasa spika wa bunge la Irani Mohamed Bagheri Ghalibaf amesema kuwa hizo enzi hizo za bad cop and good cop hizo zimeshapitwa na wakati. Kwa hiyo hii sasa inamaanisha nini? Kwa sababu upande mmoja Donald Trump anasema tunaingia kwenye mazungumzo, tunakubaliana na Iran ili tuweze kusimamisha vita, alafu tuangalie sasa kuwa mambo yanakaaje, kwa sababu bado Trump analaumiwa na dunia. Maisha yamekuwa ni magumu kwa dunia, lawama zote zinaenda kwa Donald Trump. Na kama unakumbuka kwenye huu mgogoro ni kuwa Netanyahu alifanikiwa sana sana kuwavuta Marekani ndani ya mgogoro, na ndio maana unakumbuka kauli ya waziri wa vita Peter Hegseth wa Marekani, hasa tulijikuta tuko katikati ya mashambulizi. Walijikutaje katikati ya mashambulizi? Kwa sababu Netanyahu alimwambia Donald Trump kuwa tukienda tukishambulia haraka haraka, nafikiri nimewahi kukuambia hapa kuwa alimpigia simu. Maana ilianzaje? Alimpigia simu wakati wako kwenye mazungumzo na Netanyahu akasema tumepata nafasi muhimu sana na tukiipoteza hii nafasi sidhani kama tutaweza kuipata tena. Kwa hiyo kwamba pale Teherani maafisa wa ngazi za juu wa jeshi, kuna wanasiasa, lakini pamoja na kiongozi mkuu wako pale. Kwa hiyo wakaamini kuwa wakiua wale viongozi na wakiua kiongozi mkuu Irani inaanguka, lakini hawakutegemea. Ndio maana unaona Marekani naye sasa unaona kawa anapeleka kule meli ya kivita, anapeleka mandege, yani ili kuwatisha wa nini Waajemi. Wakiona yale mandege, wakiona yale mameli, wakiona rundo la maskari, wakiona vifaa vya kijeshi vya Marekani, ili waogope waingie katika mazungumzo ambayo Donald Trump anataka waingie kwa kuwalazimisha kile ambacho wao hawakitaki kuingia kwenye hayo makubaliano.
Kwa ndio maana wakatumia njia hiyo, lakini bado wakashangaa Wajemi wamesimama. Ndio maana Peter Hegseth anasema tumejikuta tupo katikati ya mashambulizi au katikati ya vita, kwa sababu hawakujiandaa kiukweli kwa vita, ila tu ilikuwa ni ile kutishia, yani lazima uweze kujua sisi ni nani, uweze kutujua sisi Marekani ni watu gani. Kwa hiyo ndio maana ikawa hivyo. Sasa katika mazungumzo ambayo walikuwa wanasema wamezungumza na kukubaliana, maana yake haya mazungumzo yanakuwa yanavurugwa kila mara na Benjamin Netanyahu. Na miongoni mwa masharti ambayo Irani waliyaweka ni kuhusu Lebanon isishambuliwe. Ilikuwa iko ndani kwa sababu hawa ni washirika wa nini, wa Iran. Kumbuke hilo, washirika wa kikanda wa Iran, ikiwemo Lebanon pale wako hao Hezbollah, ikiwemo Hamas wako pale upande wa Gaza, lakini wakiwepo Wahuthi kule upande wa Yemen. Kwa akasema kuhusu hilo lisifanye nini, yani hilo na lenyewe liko ndani ya na chochote. Sasa mwambie na Donald Trump akasema mimi ndio naongea na nyinyi, kwa hiyo nitaamuru Israeli asishambulie. Lakini siku hii ambayo ndio leo anasema wanaingia kwenye kusaidiana makubaliano baina ya Irani na Marekani, tayari Israeli imevuruga yale mazungumzo. Hii ni kwa nini? Ni kwa sababu katika mazungumzo yoyote yawe yameegemea sana upande wa Marekani au yawe yanamnufaisha sana Irani, Israeli hanufaiki na chochote kwenye haya mazungumzo, kwa sababu kuna masharti ambayo yamewekwa na Irani na kuna masharti ambayo yamewekwa na Marekani, na masharti haya inakuwa ni ngumu sasa pande zote mbili kuweza kuyafikia. Mfano, nikupe mfano mdogo tu. Masharti ya Irani, kwanza, mlango bahari wa Hormuz wao wa umiliki wao, na mapato wataanza kuchaji sasa pale kupitia ule mlango bahari wa Hormuz watachaji, na mapato yale watagawana na Oman, kwa sababu ule ni mlango ambao ni mataifa mawili, upande huu ni Irani, upande huu ni Oman. Na kingine, kupitia yale mapato watajenga uharibifu ambao Marekani ameufanya ndani ya Iran, kwa sababu kimsingi Marekani alitakiwa ajenge hiyo Iran, lakini Wamarekani kama unavyojua hakuna vita ambayo wamewahi kupigana wakajenga. Kwa hiyo ndio maana kwa hilo liko. Alafu jambo lingine, hawa Irani wanataka ile uranium yao iliyorutubishwa wabaki nayo. Jambo lingine, Marekani alikuwa anataka waache kutengeneza makombora ya masafa marefu ya ballistic na hypersonic, lakini hilo limeshindikana. Wajemi hawawezi wakakubaliana nao. Jambo lingine ni kufuta hawa washirika wa kikanda ambao kwa upande wa Marekani pamoja na Israeli wanayaita makundi ya kigaidi, yaani wameyaweka kuwa ni mashirika moja kwa moja, wameyasajili kama mashirika ya kinyang'ao, na Irani hawezi akakubaliana kwa vyovyote vile. Okay, tuseme hata Irani akubaliane na kila kitu ambacho Marekani anakiongea, bado Israeli hanufaiki na chochote. Kwa ndio maana Israeli sasa yeye amekuwa ni mvurugaji, yani anajaribu tu kuvuruga, umeona, kwa sababu wote wawili Netanyahu pamoja na Trump, wote huku mbele kuna mambo yanawakabili, kuna chaguzi zinakuja huku mbele. Kwa hiyo ndio maana unaona lazima Netanyahu aweze kuvuruga. Okay, nimekuwa nikikwambia hapa sasa hivi ndani ya Israeli ni 62% ya raia wanasapoti Israeli kuendelea kupigana na Iran, na kila waziri mkuu anayekuja ni lazima kwanza sera yako ili waweze kukupa wewe kuwa waziri mkuu, lazima ueleze ni namna gani utakavyoifuta Irani na Palestina. Yaani hiyo ndo ili wewe uwe waziri mkuu pale, lazima uelezee hivyo. Yaani bila hivyo haupati. Kwa miezi 4 ijayo mbeleni kuna uchaguzi pale Israeli, na Benjamin Netanyahu lazima aonyeshe sasa kuwa yeye ni mkali kiasi gani. Na unaona Netanyahu anasema miezi 2 ijayo mbeleni tutaenda kuivamia Irani bila msaada wa Marekani. Lakini upande wa pili, wakati Netanyahu anayafanya hivi, huku upande wa Marekani anamharibia Donald Trump. Maana Donald Trump naye ndivyo hivyo, chama chake anaweza akakizamisha hiki chama, hii Republican, kwa sababu ndani ya Marekani watu hawataki hivi vita vinavyoendelea kati ya Marekani na Irani, na wanahoji watu, tulienda Irani kufanya nini? Haya, wameenda kuishambulia Irani wakisema Irani ilikuwa ni tishio. Irani ina tisho gani kwa Marekani?
Ndio maana unaambiwa mpaka sasa hivi Mojtaba huyu ambaye ni Ayatollah sasa au Supreme Leader wa Irani amewaagiza wanasayansi watengeneze droni zinazoenda zaidi ya kilomita 7,000 ili kama ni kudili na Marekani wadili naye moja kwa moja. Lakini tunakumbuka bunge pia liliwaagiza wanasayansi wa Irani watengeneze makombora yanayoweza kufika Marekani ili kama ni kudili tudili na Marekani moja kwa moja, kwa sababu Marekani hajawahi miaka mingi hajawahi experience vita ndani ya ardhi yake, na ndio maana ni rahisi kwenda kufanya vurugu kwingine. Marekani hajui vita, ndio maana umeona ameweka kambi nyingi sana. Unajua Marekani ana zaidi ya kambi 800 nje ya Marekani, na vita vikitokea anatumia hizo kambi huko huko. Kwa hiyo hata raia wa Marekani wanakuwa wanasikia vita kupitia vyombo vya habari, yaani kule kwao haiwahusu, yaani wanasikia na wao kupitia vyombo vya habari. Lakini kama akitokea mtu wa kupiga pale pale Marekani akawaonyesha madhara ya vita yalivyo, sidhani kama Marekani angekuwa anafanya vurugu, anafanya fujo badala ya kuenda kama ni kuongea na watu, si mkaongee tu. Umeona? Haya, Donald Trump mnakumbuka juzi hapa amekiri kuwa wamekuwa wakiiba mafuta pale ya Iran. Kuna watu niliwaambiaga kipindi kile cha Venezuela kile, wakati hawajamkamata Nicolas Maduro, kaambia pale wiki wanachokiongea Maduro ni dikteta, ni kinachotakikana pale ni mafuta. Kuna baadhi ya watu wakabisha, hamna, Marekani ana mafuta ya kutosha. Aya, yako wapi yale nilikuwa nayaongea? Kwa hiyo nadhani ni tunatakiwa tu kuelewa kuwa hivi vita kwanza vimepoteza mwelekeo, havina mwelekeo sasa hivi. Malengo yamegoma, malengo yamekataa, Waajemi wamekomaa, wamevimba. Kwa hiyo vita vimepoteza mwelekeo, kwa hiyo vimekuwa sasa ni vita vya kihalifu au niseme vita vya kigaidi ambavyo sasa Marekani anavifanya. Kwa hiyo ndivyo hivyo ndugu zangu, na Irani wamesema wamelock makombora yao yako locked tayari kuelekea Israeli. Pana hiki ambacho Israeli wamekifanya pale Lebanon. Asanteni sana.